Karibu Tuzo Online.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Yanga, raha ya dabi hii, wakiwa wanatoka mkoani Arusha kwa hivi sasa wanawasili, na dada anakuwa wa kwanza kabisa na mavuvuzela ukiwa unayasikia vibe tayari la kutosha. Bwana, mambo vipi?
Oh, poa poa poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mnatoka Arusha?
Tunatoka Arusha.
Tawi gani?
Sugar.
Tawi gani?
CCM mkoa.
CCM mkoa.
Yes.
Mmejipanga?
So tumejipanga zaidi ya kujipanga.
Mmetoka Arusha saa ngapi?
Tumetoka Arusha saa 2.
Saa 2 usiku.
Yes.
Ndo mnafika sasa hivi.
Yeah.
Bwana, wengine wakati mnanikimbia na nyinyi njooni hapa tupige story. Mbona mnamwachia dada peke yake? Au mnaogopa?
Hawaniachii, si wananilinda.
Au hamjiamini?
Si wananilinda.
Wanakulinda.
Mtu anakula tatu.
Anakula. Kiongozi wa msafara yuko wapi?
Kiongozi huyu hapa ndo.
Huyu hapa.
Ah, ndio huyo babu anafika. Bado hajashuka. Bwana, kwanza leo mnaonaje?
Ah, mwanangu leo sina mtu anakula kamba tatu.
Kamba tatu.
Uhakika.
Nani anatupia?
Kama kawaida Mayele. Kama kawaida Msonda.
Wanakuambia wana jitu linatisha kweli sasa hivi kule Baleke.
Ah, sasa yule magoli ya kuotea yale blaza naona naogopa.
Ya kuotea?
Magoli ya kuotea.
Unasema?
Anayetisha hamna.
Baleke.
Unamfahamu?
Mayele tunamfahamu.
Unamfahamu? Msondo mnafahamu? Nani atamzuia hapo?
Hakuna kumzuia.
Hakuna. Hakuna ile.
Kuna Inonga, kuna Baka.
Inonga mchezaji gani yule anaanguka anguka ovyo?
Anaanguka tena.
Yeah.
Yule alikuwa alomzuia kwa matako yale Mayele.
Nani wewe wapi? Hamna hiyo hiyo. Hiyo wewe unasema lakini sio sisi. Huyo sio mchezaji yule. Yule mpiga mieleka yule.
Kabisa.
Yeah, wewe unaongea nini? Mbele ya Yanga.
Hata Babu Onyango amuogope.
We, acha. Tena wewe mwenyewe.
Nyinyi ujue ndo mnatukosesha.
Naam.
Kwamba anasababisha penalty.
Onyango, kwani hujui? Atamzuia Msonda, atamzuia Mayele, yupi atamzuia mwenzake hapo?
Lazima mkumbatie mtu.
Nyinyi ndo mnatugombanisha. Ujue na sisi tumezoea sasa hivi tunamuita Babu Onyango. Nyinyi ndo chanzo ujue.
Ah, kumbe ni babu.
Nyinyi ndo mnaisema.
Ni babu.
Tumeconfirm kama ni babu. Kama ni babu basi na awe babu. Kwa hiyo haezi atamkaba nani sasa? Ushasema babu atamkaba nani? Kwa hiyo
Mechi ya kisasi wenyewe hawakubali nyinyi muokote pointi za kwenda kuwapa ubingwa.
Ana kisasi kwa nani? Kwa sisi.
Hawajafunga muda mrefu sana.
Sasa kama hajamfunga muda mrefu na hawezi kutufunga. Kwa hiyo subiri tuendelee kumfunga.
Aendelee.
Haya na kitu tena.
Kwa na leo mwendo ule ule.
Ni kwa kumfunga.
Mdundo.
Leo ni magoli mawili tutaonea huruma.
Msemaji wenu Ally Kamwe alisema leo mkiwa mnajiandika au muandike kama unaitwa nani?
Naitwa Petro Basili.
Ah, sasa unaandika Petro Mkandaji kwamba leo ni siku ya kukanda.
Ah, okay.
Kwa hiyo nyinyi mnakubaliana na hilo?
Yeah, msemaji wetu leo tunamsikiliza. Yule ni msemaji wa Yanga, si mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga. Lazima tumsikilize.
Yanga.
Tamu mpaka tufunge mtani.
Wewe kwanza umevaa hii jezi watu wanaiogopaga sana ujue.
Ya nyumbani.
Hii ndo mauaji.
Leo mnavaa hii nini?
Ah, sijajua itakavyopangwa lakini si hii ndo tunaipenda maana ndo mauaji. Hii na maajabu hii. Tulimpiga mtu kule kwao Tunisia. Hii ndo jezi ya mauaji.
Wewe mkivaa hii leo mtani
lazima afe. Lazima alie.
Hii ya ugenini.
Hii ya ugenini.
Ugenini.
Hii ya nyumbani. Kwani ya nyumbani si kijani ndo jezi yenu?
Lakini tutafuta leo tutabidi tuvae hii kwa sababu hii tuko ugenini.
Ah, mnavaa jezi namba 3.
Tutabidi tuvae jezi namba 3. Maana tunazo nyingi. Sisi matajiri wa jezi, Tunachagua leo tunataka tuvae ipi, leo tunataka tuvae ipi, kesho tunavaa ipi kimataifa tuna jezi nyingi tofauti na wenzetu.
Bwana, kuna Ntibazonkiza ambaye alitoka kwenu.
Yes.
Leo mnakutana naye. Nyie mnaonaje bato lake, anawajua vizuri? Aliondoka kama mnasema kauza mechi hivi ile ya FA. Leo hamuoni kama atakuwa na kisasi?
Kama yeye anatujua na sisi tunamjua. Kwa hiyo Imeisha hiyo, ni mbili.
mnajuana.
Yeye kama anatujua sisi na sisi tunamjua.
Na tunawaogopa tunawajua wao.
Kinyago tumekichonga wenyewe kile, hakitutishi.
Kabisa.
Kabisa. Na 90 ya malizi ule utaona tutatolewa.
Ah bwana.
Umri umeenda.
Kabisa.
Umri umeenda.
Amefunga sana yule baada ya kutua kwa mnyama.
Inategemeana kafunga na nani. Kamfunga nani? Yaani ndio inategemeana kamfunga nani. Lakini Yanga haizi pata goli yule.
Kwa alikuwa anafunga wanyonge.
Anafunga wanyonge, timu ndogo ndogo. Leo kakutana na watu hapo.
Mwamba wa Lusaka, ili jina mliogopi kabisa dada.
Ni nani huyo kwanza?
Mwamba wa Lusaka, Chama.
Upi?
Triple C.
Sasa huyo Chauma. Huyo Chauma atamshia nani?
Sogea kwa huku ili unaonekana kwenye kamera. Upande huu huku.
Eti wakati tulipowafunga kuwepo Chama. Chama kuwepo?
Mara ya mwisho mnawafunga.
Si alikuwepo? Alifanya nini?
Mbona sasa hivi inaendelea vile vile?
Ni mwendo mdundo.
Sema Chama huwa mnamfanya nini kwenye dabi? Kama mmekuwa mkimsema sana hana maajabu,
Atoboe sasa, hana ujanja sababu anajua udhaifu wake.
Ana chenga yake moja hiyo basi. Na sisi tushajulia.
lakini si ndo moja hiyo huwa anawazibu wapinzani,
Aje anawazibu hao, sio Yanga.
Ameazibu Yanga.
Kwa hao sawa, lakini sio Yanga.
Yaani mimi nachojua. Chama anapenda ule mpira wa soft, ila mpira wa bato Chama haezi. Amekutana na tumemwekea Aucho pale, Babu Kaju pale. Ana nani anafurukuta wapi?
anakutana na watu wa kazi
Akutana watu wa kazi, mipira ya kazi si haezi. Mipira laini laini ile sasa kukutana watu wa kazi, mipira haezi cheza. Wewe ushamwona Chama kwenye mechi ya dabi tofauti na ile, kuna ile mechi alikuwa kipindi anataka msajili Morrison, kipindi anazoza ile mechi ile ndio kidogo Chama alicheza. Lakini wakutana na watu wa kazi, Chama hawezi cheza mpira brother.
kabisa kabisa.
Kabisa mimi nakwambia. Na
Bwana mwamuzi wa leo mechi yake ya mwisho kuchezesha ya Simba na Yanga, Yanga mlipata ushindi wa mabao 2, lakini kwenye msimu huu mechi zake mbili za mwisho kuchezea za Simba, Baleke ametupia hat-trick kwenye mechi zake zote, ndo anamkabidhi mpira. Leo itakuwaje? Baleke ataendelea na kismati hicho?
Yaani alicheza zile kwa timu ya Yanga au timu nyingine?
Timu nyingine
Sasa hizo timu za uchochoroni unalinganisha na Yanga?
inaonekana Baleke kama ana kismati hivi na huyu mwamuzi,
Smart ni mwisho leo. Anakutana na timu kubwa. Da Yanga Africa.
wakati wao wanasema wao wapo klabu bingwa, nyinyi mpo shirikisho, kwa hiyo wao ndo wakubwa.
Wakubwa vipi?
Sio wapo klabu bingwa
Klabu bingwa wapi? Ni nani bingwa hapa?
Na kule klabu
kafu, ndo na wenyewe wanawauliza kwa nini nyinyi mabingwa mpo kule,
Nani bingwa hapa? Tupo tumewapisha wenyewe tukawaachia watoto wa nyumbani hao.
sio waliwashinda
Wapi? Tushinde sisi. Aona mara 27 wanafungwa.
na kule klabu bingwa palipofikia sasa hivi hawashindi mechi hata hii.
dhidi ya Wydad
Hawashindi mechi hata moja.
Waida ni mdogo, ni kaka yake na Raja.
Watapigwa hapa, watapigwa kule.
Yeah.
Hawashindi mechi hata moja.
kabisa,
Hawana kikosi Simba. Simba anacheza na Wydad.
lakini si wamefika robo finali.
Ile yani bahati ya Mungu ile basi. Lakini sio kwamba ameonyesha mpira mkubwa.
Kwani nyinyi mtatoboa kwa Rivers?
Wewe tulia, utaona. Utaona.
Wana hasira na nyinyi wale eh?
Kinalipwa mapema. Kwa Rivers kisasi kinalipwa, tutawapiga kwa, yani nje ndani tuseme. Ndio nakwambia.
Ile Manara anasema hatuchezi, hatuchezi.
Sasa ile walifanyia figisu na nini kwenye ile mambo ya ilikuwa mambo ya corona, wakatufanyia figisu na nini tukanani, lakini sasa hivi hakuna figisu tena, alafu wachezaji wetu wote wako vizuri. Kwa hiyo tunawapiga nje ndani waje. Na tumefurahi kupangwa nao waje.
Eh bwana, mimi niwache mkapumzike, lakini mtwage kwa ile staili ya Mayele leo tuone anatetema kweli au ateteme. Hemu kwa hapa mnasema leo kawaida eh. Na unatetema na vuvuzela eh, twende kazi eh. Hiyo hapo eh. Hiyo hapo. Hiyo hapo hiyo. Eh bwana, asanteni sana bwana.
Tutakutana baada ya mechi.
Baada ya mechi tena.
Tupo hapa hapa.
Haina shida.